Upendo ni maisha, maisha ni upendo. Yaani kwa ufupi, haya maisha mnaoyaona ni upendo. Manake ukikosa kuwa na roho ya upendo, maisha yatakusumbua sana. Kwanza utakuwa ni choyo, hasira hasira nyingi, sio linyenyekevu, wewe ni hila hila tu, kwa sababu huna upendo. Lakini Mungu tuliye naye mahala hapa, yeye ni pendo, yeye ni roho ya upendo, wala si jengo, wala si dhehebu, wala si dini. Ni neno, ni neno. Anapatikanika kwa imani. Ukiamini kuwa Yesu ni Masia, hakika roho ya upendo utaipokea. Ukiamini kuwa Yesu ni Kristo, hakika utamuona. Ukiamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, yeye ni njia. Kile utakachokitaka lazima utapokea tu, lazima utapokea. Amini kwamba alikufa msalabani, kazikwa, kaenda kuzimu, akanyang'anya funguo na mamlaka. Amini kwamba alifufuka. Yaani ukiamini hilo tu, atatumika ndani mwako. Kwa hiyo yeye Kristo ni pendo, na njia ya msalaba ni maarifa. Ibada zetu watu wa Mungu ni za vita hizi. Nadhani mmeona hapa roho chafu zinavyoongea, zinavyotusumbua watu, zinashikilia maisha ya kimwili ya watu. Hila tu za watu. Mara mjomba na nyota ni mwalimu wa kwaya, sijui watu kwaya. Kweli unatumia kitu si chako afu upo kanisani kweli? Kosa upendo. Kila mmoja ambaye roho chafu inayolipuka mara pana kuongea ni ndugu, ndugu. Na yote ni kwa sababu familia zetu zimekosa roho ya upendo. Hivi ukiwa na upendo wewe utamfanyia ubaya ndugu yako? Mtoto wa dadako kweli, utamfanyia ubaya ili aache shule asisome? Kweli kama una upendo wa ukweli. Lakini ukiwaona watu, huyo huyo ndo anasema ni dada, afu ana upendo na wewe. Upendo wa kinafiki huo. Mungu yeye ni neno na sauti yake iko kwenye neno. Tukitembea kwenye hiyo misingi, hakika kutakuwa na majibu tu. Hakika kutakuwa na majibu. Injili niliyoibeba mimi ni Agano Jipya. Si unajua maana ya agano? Injili, si unajua maana ya agano?
Agano maana yake ni makubaliano au mapatano.
Na mapatano huwa yanatimia kwa wakati gani?
Yanatimia wakati wote ambao mmekubaliana kwamba jambo fulani liwe, au wakati ambao mmekubaliana kwamba ikiwa muda fulani lazima iwe hivi.
Kwa hiyo injili mimi niliyotumwa nayo ni ile ya Yesu baada ya kufufuka. Watu wengi hawajui Agano Jipya lilianzia pale. Wengi hawajui.
Mwanangu Lucy, vipi? Tabisha. Unajua watu wanasoma Yesu alihubiri Injili, alikuwa agano jipya lile wewe. Yohana Mbatizaji alibatiza, ile ni agano la kale. Katibu anashangaa. Ndio nafunuliwa nikwambie. Mwenye kupokea pokea. Usiyetaka utakuwa ni msaada kwako. Injili aliyohubiri Yesu ule wakati, agano jipya lilikuwa bado. Tunaweka kwenye kundi la agano la kale. Yohana Mbatizaji alibatiza na maji, ile ni agano la kale. Agano lilitimia pale msalabani. Umeongea vizuri sana mtumishi. Makubaliano. Makubaliano kule mbinguni kwamba jamaangu lazima ukaning'inie msalabani. Pale msalabani pale hakika lazima udhalilike. Baada ya pale, tunakumbuka Yesu alisema, la, ingekuwa ni uwezo wa mamlaka yangu hata hapa nisingeenda. Asinge. Lakini iwe isiwe pale ilitakiwa fanyaje? Ili agano lifanyeje? Agano jipya lilianzia pale. Wengi sana watabisha, ndio ubaya wake. Mwinjilisti watabisha. Ndio maana hata ubatizo tulionao wanaubisha, kwa sababu bado wako agano la kale. Unajua Yohana ameingizwa tu kusogezwa. Agano jipya lilianza pale baada ya kufufuka. Injili iliyojengwa kwenye misingi ya mitume. Injili ya vita. Injili ya vita. Tucheki. Napoamua kuibeba hii injili ya agano jipya ya ufufuo wa Yesu, kwa tayari kwa yote. Si mmeona? Wanasingizia tu mapepo ya uongo. Mapepo sio maongo. Hilo naomba mjue. Sinaona mwanangu pale amekwambia toka. Na mimi nikajaribu nikasema toka, nikajua kumbe ni tabia yake. Sio kwamba ninadharau, ni tabia, tunashughulika. Naomba ili agano la ufufuo ndio agano jipya ambalo Mungu analitambua. Ukitaka Mungu adhihirike kwako, shika hii injili. Nasikia? Injili ni vita, sio ile injili kule. Ndio maana hadi leo haina matokeo. Ndio maana nasikia bibi, mjomba, babu, kaka, sijui shangazi. Adui wa hii injili ya ufufuo ni mila na desturi. Tuachane nao ndugu ndugu hao. Shida watu mnapenda sana ndugu ndugu. Mambo ya kizamani hayo. Kwa ufupi tunasema ni agano. Agano ndugu ndugu hayo babu, agano la kale hayo. Yaani hadi leo ni ushamba huo. Wewe mshike Yesu, shika mkeo na watoto wako mbele kwa mbele. Hilo ndo agano. Upendo. Upendo ulianzia pale. Mungu wa ukweli alianzia pale. Na hakuna agano lingine. Usidanganye. Hakuna agano. Hii ngoma ikipita imepita. Kama hujatengeneza kwisha. Wewe kaa na upentekoste wako. Kaa nao. Kaa nao. Mimi na dini yangu na dhehebu langu, wewe kwisha. Wewe utaishia tu. Nimebatizwa na maji mengi. Mimi ni mlokole. Magonjwa yanalimwa nyumbani kwako. Umaskini. Kila ukipata fedha, magonjwa hayo Agano la Kale hilo. Ule wakati Yesu alikuwa hana mamlaka. Upendo ni maisha. Unasikia? Upendo ni nini? Tutembee kwenye huo upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Na uvumilivu. Injili hii ukiibeba ina majibu kwako. Wewe kuwa serious, wewe amua. Sawa watu wa Mungu. Wewe amua. Amua. Mungu alisema anafanya kazi na wale wampendao. Hafanyi kazi na wajanja wajanja. Tukitambua hilo, na yeye atakuwa jirani na sisi. Manake maombi yetu, mahitaji yetu utayaona akiwa na majibu. Lakini mimi nimetumwa kwa ajili ya kuondoa hizo roho kwa waganga, kwa ajili ya kushughulikia wachawi. Si umesikia huyo bibi wa Tanga, nasikia makanisa mengi. Sasa amesema yeye mwenyewe kwamba ya hakuna kanisa. Mbona wanarahisisha sana? Eti mbona aibu sana? Eti hivi mnajisikiaje? Eti wewe kachawi kanasema hakuna kanisa lolote. Kama ninyi mnalala mnaamka Yesu ni Bwana. Ni Bwana kwenye nini? Wameweka uvimbe, operation, hakuna maombi ya maana. Au unaweza kukuta mtu mwenyewe anayeumwa naye ni mlokole. Anatikisa kichwa. Mjomba huyo. Wameshirikiana na bibi. Na
Alimng'ang'ania sana aende Iringa.
Yesu umesikia hapa amesema angekanyaga ile ardhi ya Iringa maiti.
Ni kweli.
No. Mjomba huyo. Tunaposema makanisa yamekaribisha mila na desturi, huyo mjomba ni mwalimu wa kwaya, ni mchawi, ana nyota ya wengine, anafundisha kwaya. Maana mila na desturi ndio zimekaa kwenye ile madhabahu, ndio zinazofundisha. Twendage. Mwingine tunaona pia kwa nini waabudu wenyewe. Kabibi kanadondoka. Ni gharama. Sasa nikwambia amezama. Unaona? Nasikia wengine wanasikia huu mkizama sana hapana. Wanakataza, msiwe mnazama sana. Mtachokonoa hata visivyochokoneka huko. Tuna kazi. Tuna kazi sana. Tunafanyeje wapendwa? Tufanyeje?
Aliyeamua katika roho na kweli akaze mwendo.
Haleluya. Haleluya. Aliyeamua katika roho, katika roho. Kaza mwendo. Tunaona kale kabibi kama mama mkwe, shika mikata hata kuja kusali tena. Huyu hapa mwanangu huyu. Ali
Alitoka ameenda kijijini.
mjini kumenuka.
Amesema ninachomfanyia nitaona.
Utaona. Mama wa mume wake huyo. Alikanyaga hii ardhi. Naomba tuamue, mnasikia? Alafu nitakachokisema mimi mwe mnakifuata. Injili za mazoea zimepitwa na nini? Tuongeze unyenyekevu. Mungu atakuridhia. Mungu wa mara hapa ni wa haki. Nasikia? Mungu wa mara hapa ni wa haki. Mungu yupo. Usiangalie kabanda hivi kalivyo. Mara hapa Mungu yupo. Wewe amua wewe kama wewe.
Kiweza kuamua tu, kilio chako kitakuisha. Lakini kama hujaamua katika roho na kweli, hamna kitu. Wangapi mmeamua? Nye kweli, mbona mponi wengine kama mmeamua? Na mama mmoja alinipigia simu, ndo yupi? Uliyepiga jana? Wewe hujaamua. Hey. Eh?
Sawa.
Kwa nini hujaamua?
Kweli wokovu ni mgumu.
Amua mama.
Ndio hivyo, mimi kuitegua hiyo mitego niliyoita waganga sitaweza.
Hautaweza kivipi kama utakuwa umeamua? Si unaenda kufukua. Yeye anasema aliita waganga nyumbani kwake, walizungushia nyumba na madudu mengine. Si uyatoe ndo kuamua.
Yaani nitoe kwa maombi.
Kafukue.
Ah, siwezi kwa kweli.
Uliwekaje?
Sikuweka mimi wakati naumwa wakasema nyumba ile chafu inabidi niite mganga ili aizindike. Akazindika nyumba, nikaona matatizo pale pale. Nikaita mwingine tena. Akazindika nyumba, nikaona matatizo pale pale.
Ukaita mwingine tena.
Nikaita mwingine tena Muislamu. Naye nikaona matatizo bado yanaendelea. Nikaama mpaka nikahama nyumba nikaenda kupanga kule Nazareti.
Ukaita mwingine tena. Akahama nyumba.
Nikaona matatizo hivyo, nikasema kama nakufa bora
Yaani ukakimbia nyumba yako.
nikasema bora nikafia nyumbani kwangu, nilipoona na kule tena matatizo hivyo hivyo.
Kwa ukarudi tena kwako.
Nikarudi tena kwangu.
Ulivyopanga nyingine matatizo yakawa vile vile. Sasa zile ni roho zinakufuata mpaka zikatae wewe.
Haya, mume wangu alikuwa ni mkubwa wa matambiko hivyo.
Sawa, sasa kafukue kwenye nyumba.
Sielewi walikuwa wanazunguka wao wenyewe, mimi nilikuwa ndani. Na sielewi walifukia wapi, sipaelewi.
Jamani, mume alikufa.
Alishafariki miaka mingi.
Kwa ulichoamua wewe kuokoka ni nini zaidi?
Matatizo kama hivi kuumwa, nyumba ilikuwa ina vituko sana, yani vitu vinatembea juu ya nyumba kweli. Mwenyewe miguu ilikuwa inawaka moto, vitu vinatembea mwilini, mara akili inakuwa kama inachanganyikiwa.
Nikushauri kitu. Katafute sadaka iliyonona.
Sawa.
Katafute sadaka afu inayokuuma kuliko wale waganga.
Iliyo nono. Sawa.
Sawa. Afu hiyo uitoe. Afu rudi nyumbani kwako utaona.
Haya, asante.
Haleluya. Mungu amesema nimwambie ndio dawa yake. Unajua Mungu wa kwetu watu wanamkadiria mno. Watu wanamkadiria. Jitahidi fanya hivyo. Sawa. Jitafakari, utainenea hiyo sadaka. Shida watu hamjaaga ipasavyo. Kuna mikuki imebaki nyumbani kwenu nyinyi. Mashoka, sahani, vijiko na vyungu. Uliona kama ulikuwa unapewa tu na mama au bibi, mjomba, shangazi au baba amekuja nacho, ulikuwa ni cha kawaida. Vipo majumbani mwenu. Kuna mama mmoja hapa ameteseka sana hii madhabahu toka mwaka jana. Tunahangaika hivi nawe kama hivyo hivyo unavyohangaika wewe. Bahati nzuri wiki mbili zilizopita mwenzio akagundua yeye mwenyewe akaleta huo mkuki. Sasa wewe mkuki unaona ndani, unaona unakaa. Unaona kama kitu cha kawaida tu. Mungu tuliye naye mahali hapa ni wa haki. Alivyoleta ule mkuki tumechoma. Juzi amekuja ameongea na Mungu alete sadaka, analeta sadaka panambia ni mtume na amani yenyewe kutokea kwenye nyumba yangu. Si mkuki umeondoka. Wewe unaweza kuona kama ni kitu tu kamekaa mle ndani. Hata ni wa mama na waume zenu nyinyi. Huyu mama naye msimulia ameokolewa na binti yake. Yeye mama akasema mimi nilikuwa sivijui tu, alileta tu mume wangu. Kweli mrembo wako wa chumbani kweli. Ni wa mama.
Nyewe mama nyinyi. Binti yake ndo aliyesema hapana, babu ndo alimpa kama urithi baba yangu mkuki. Lakini mwenye mrembo anasema hapana, alileta tu ameuweka tu. Na jamani, jamani, mnanisikia wa mama? Mkachunguze mikuki nyumbani. Kuna mkuki.
Nataka kuelezea kwa namna ya mambo kwenye jamii zetu, kwa namna ya mapwela kwa Kibena, mapwela kwa Kibena, siku ile inapofanyika kwa namna ya kutoa zile sadaka au nguo au vyombo, utaona anapotaka kuja kuchukua pengine huyu pengine wa tatu au wa nne, anaambiwa hicho wewe usichukue, usichukue, wewe chukua kitu kingine.
Mapwela. Kwa kingine kinabakizwa.
Kile ina maana kinazuiliwa, yupo wa kuchukua. Sasa utakapochukua wewe ambao unachukua wewe ndio ulioapishiwa uchukue, ndio tabu hiyo ya nyumbani sasa.
Sasa mimi nashauri mkachunguze nyumba zenu. Mnasikia, mkachunguze nini? Kuna watu wengi hapa wako muda mrefu hapa wanashindwa kufunguliwa, ni kwa sababu nyumbani kuna vitu. Mungu tuliye naye wa hii madhabahu ni wa haki. Warudi tu nyumbani, kachunguze kona na kona ulioweka vile vyungu vya milioni mbili mbili vile. Watu wanafikia vyungu, acha. Kila kona ya nyumba na mlangoni. Kachunguzeni, katoe. Tumetoa ufunuo wa udongo hapo. Wewe chukua udongo wako kaunene. Alafu utachukua jembe nenda kila kona utaviona hivyo vyungu. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Adui namba moja wa hii injili niliyoleta ni mila na desturi. Na mila na desturi ndio hizo. Vyungu, mikuki, sijui vijiko, sijui sahani. Nguo hizi hizi. Hizi hizi nguo mnazoona. Tunapenda sana kuvaa nguo za marehemu sisi. Mila na desturi. Watu wanang'ang'ania nyumba za watu ili wafe tu ili wachukue nyumba. Tutahama lini? Tutaondoka lini? Mungu ni neno. Sawa? Mmenielewa? Mmenielewa? Leo yote aliyetumwa na Mungu wa ukweli akifika mahala huwa anakataliwa. Hivi mimi nakataliwa kwenye huu mji kwa sababu mila na desturi nazipinga. Huu mji mimi hawataki atakusikia. Hawataki. Kwa sababu nakuja kufichua na kuficha na kuondoka na kuondoa mila na nini na desturi, kwa sababu ni adui namba moja. Injili ya Kristo wa ukweli imekataliwa na mila na desturi. Lakini mimi kusudi langu lazima litimie Njombe, mtake msitake. Haleluya. Hilo naomba niwaambie ukweli. Mtake msitake. Wenye yaani mtake msitake. Mtake msitake. Mimi hapa sifi mpaka patimie. Mpaka patimie. Hilo mtake msitake. Mpaka kusudi lifanyaje? Kama Yesu alivyotimia pale msalabani, hili ni agano lazima litimie. Mimi nimesaini mkataba na Mungu kwa ajili ya kuwaokoa Wabena, Wapangwa, Wakinga. Mkisha nyoka nyinyi, ndipo watu wanaanza kumiminika duniani kote. Haleluya. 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 Ukiona sehemu yote Kazi ya Mungu wa kweli inakataliwa, jiulize. Wamekaa na mila na desturi. Luka 4. Luka 4. Luka 4 anzia mstari wa 16.
Amina, nitasoma. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Hapo alipolelewa akaenda Nazareti. Hapo alipolelewa.
Siku ya Sabato
Siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake,
Kama ilivyokuwa desturi yake. Huyu Yesu.
Akasimama ili asome.
Akasimama ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akifanyie nini?
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
Akatafuta mahali palipoandikwa. Mnasikia?
Amina.
Mnasikia?
Amina.
Hebu alitafuta nini? Hebu tuone paliandikwa nini?
18.
18.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu. Utake usitaki, tulia wewe, tulia. Tulia. Anayehubiri hapa sio huyu mnayemuona. Sawa. Hata Yesu alipoingia mara hapo, majitu na madevu na nini yamekaa. Yamekaa kama desturi zao zilivyo. Manake anga lilichafuka, ardhi ilichafuka. Hebu rudia hiyo 18.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu.
kwa maana amenitia mafuta
Kwa maana amenitia mafuta.
kuwahubiri maskini habari njema.
Kuwahubiri maskini habari njema. Tulia. Tumepakwa mafuta. Utake usitaki. Hata ungeleta zengwe la aina gani, anayehubiri hapa sio huyu unayemuona. Sawa. Roho wa Bwana. Haya ni mafuta. Hii ndio hii. Hii ndio original imetoka huko moja kwa moja, hata ungeipinga vipi, utake usitaki. Yesu ni mwana wa Mungu. Nenda uendako. Nenda uendako. Nenda uendako. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Maskini habari njema. Maskini mwenzangu na mimi, wewe nani anayekujua wewe? Nani? Nani wewe utaingia madhabahu ya nani wewe? Madhabahu nyingi, makanisa mengi wanaangaliana nguo, wanaangaliana huyu ana uchumi. Sehemu yote pasipo na Yesu, pasipo na injili ya kweli, sio na upendo. Jamani, hivi unakosa unakokaa mbele kweli. Gharama kupewa nafasi ya kukaa mbele ni gharama. Yaani wanaangalia mlangoni ujio wako. Hivi hao Walawi wangekuwa wanaangalia huyu anayeingia anastahili kukaa huku. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Yesu alikuja kwa ajili ya maskini ili waweze kupona.
Amina.
Manake Injili maskini walikuwa waipati. Utaipata wewe nani wewe bwana? Una nini wewe? Si mnaona kwenye makanisa yenu mnakotoka huko. Jana wamesema simama usalimie mzee fulani, asimame asalimie. Na kesho tena mzee fulani asimame asalimie. Wewe mzee kila siku unakusalimia. Kwa sababu ana pesa. Kwa sababu ni mtoa sadaka. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Wewe maskini wewe, habari njema ni kuwa na Yesu wa ukweli. Habari njema ni kubeba roho ya upendo. Unasikia wewe maskini mwenzangu wewe?
Amina.
Wewe ukitaka maskini mwenzangu wewe uwe mtu katikati ya watu, rohoni mwako kuwe na mafuta, manake Roho Mtakatifu akae ndani mwako. Tembea kwenye utakatifu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Hapa hamna theolojia, hapa pana mafuta. Manake haya mafuta, huyu Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, huwezi ukampinga, utake usitake. Ndio maana nimesema wabena, mtake msitake. Mila desturi mtafanyaje? Mtaacha.
Tuache.
Muulize jirani yako, je, unaacha mila desturi?
Naacha mila na desturi.
Anasemaje?
Anaacha.
Sema unaacha ile tabia tulionayo Wabena
Unaacha ile tabia tulionayo Wabena
ya kusema ndio, kumbe moyoni hakuna,
ya kusema ndiyo, kumbe moyoni hakuna.
au nawaonea?
Hapana.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Habari iliyo, habari iliyo, habari iliyo.
Njema, njema, njema.
Endelea mtumishi.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Mko gerezani Wabena,
Amina.
Wakinga, Wapangwa, mko gerezani. Si hapa tu, Tanzania nzima tuko magereza. Kila makabila yote yana mila na desturi. Nimetumwa duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini. Hata Wanyakyusa wana mila na desturi, nimetumwa kwa ajili yao. Hata Wapare. Amina mwanangu.
Amina.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Tuko vifungoni. Maisha tunayoyaishi ni vifungo, watu wa Mungu. Watu wanasema wana dini yao, dini zimejaa, ni kifungo. Mimi nimetumwa, lakini nasikia, naomba mnipokee. Hata utake usitake utanipokea. Hilo naomba niwaambie. Hilo naomba niwaambie. Wewe bora jikubalie tu mapema. Ili agano lazima litimie. Lazima litimie. Kwenye hili anga lazima. Njombe ni lango la kuzimu. Mila na desturi lazima ziachiliwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Mwambie mimi ni mfungwa leo nafunguliwa.
Mimi ni mfungwa leo nafunguliwa.
Hii ndio injili iliyo mpya. Sawa watu wa Mungu. Tunatembea sisi ni marehemu. Nilivyowahubiria kwamba mimi madhabahu ya HOMINA nimetumwa kufufua, ndio hivi nawafufua. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sisi ni wafu. Sisi ni marehemu huku tunatembea. Kristo hayumo ndani mwetu. Tumebeba mila na desturi. Watu wamebeba dini. Ni marehemu hao. Hii madhabahu ya HOMINA imeletwa kwa ajili ya kufufua wafu. Maana watashangaa kwamba yule mtume tapeli anafufua wafu. Mimi nafufua wafu wanaotembea, lakini sio walio makaburini.
Amina.
Wanaofanyaje?
Wanaotembea.
Wanaofanyaje?
Wanaotembea.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Nimetumwa. Endelea.
Na vipofu kupata kuona tena.
Nyinyi mtaona tu safari.
Amina.
Vipofu. Watu wanatembea huko ni vipofu. Mila desturi ni upofu. Udini ni upofu. Unajua Njombe dini zimejaa sana.
Amina.
Maana watu wajanja wajanja tu. Endelea.
Kuwaacha huru waliosetwa.
Kuacha uhuru waliosetwa. Mnaona leo mnafunguliwa hapa. Kwa huru.